Je veux dire ce soir un certain nombre de choses
Hii magharibi mitasema mamambo ya mingi,
qui seront peut-être nouvelles pour certains, mais pas pour d'autres.
ile kwa bengine itakuwa ya sasa, kwa bengine hapana.
Ce sera une réunion au cours de laquelle nous examinerons l'évolution des événements à la lumière de la parole prophétique.
Hii ni mumkusanyiko mule tutasemamo mambo vile ikunafanyika kufuatana na neno la banabii.
Nous avons plusieurs réunions au cours desquelles nous avons prêché le évangile
Tulisha kukusanyika ya mingi mule ambayo tulihubiri mu plein evangile,
et avons certainement présenté ce qui s'est passé à Golgotha de la manière la plus accessible possible.
mule tulitangaza mambo ilifanyika ku Golgota, munamuna tulitakatisha kwa bote.
Je ne pense pas qu'on puisse le dire ou le présenter plus.
Mishi wazie kama kukunamuna ya kuweza tena kuisema bitakate kupita.
Celui qui ne croit pas à une telle proclamation de la parole ne croirait pas
Ule ashamini hii mubirio ya hivi ashitaminyaka hata kama muntu wa kubafu anafufuka analuria, hata kama malaika anatokea kumbingu.
non plus si quelqu'un ressuscitait d'entre les morts ou si un ange venait du ciel. Car la parole de Dieu est au-dessus de tout ce qui pourrait exister.
Njuu sauti ya Mungu iko yulu ya byote bile bikwako.
Et si nous laissons la parole de Dieu nous Dieu,
Kama tunacha sauti ya Mungu inetusumbulisha sawa neno la Mungu ile nenea.
parole peut-être plus puissante que la parole de notre Dieu.
Ni neno kani inaweza kuwa na uwezo sawa neno la Mungu wetu?
Sa parole, tout ce puissant
Neno lake ni neno la uwezo yote, mpaka vile banaandika na ekuna shikamanisha bintu ulimwengu yote kwa neno lote la uwezo.
et soutient l'univers par sa parole toute puissante. Et dans cette parole, le calendrier de Dieu.
Mu hii neno la Mungu njo muku kalandrie ya Mungu, muku manyakati yote na mupekee hii wakati ya mwisho yote baliandika muneno la Mungu mu maandiko ya kuachana.
Différents en particulier les ont été consignés dans la parole de Dieu, dans passage biblique. Nous connaissons pour la plupart de écrire de façon générale.
Tunaiwa ya mingi kama ile kunasema ima mambo itafika mu wakati ya mwisho.
Paul l'a
Paulo
amplement dans ses écrits.
aliisema sana mu maandiko yake.
Et j'aimerais maintenant en lire
Nitapenda kusoma maandiko mbili.
Le premier est tiré de 1 Timothée, chapitre 4,
Ya kwanza iko mu 1 Timothée chapitre yake 4,
et le second de 2 Timothée, chapitre 3.
ya pili iko mu 2 Timothée mu chapitre 3.
1 Timothée, chapitre 4, verset 1.
1 Timothée chapitre 4 verset 1.
L'Esprit déclare expressément qu'à la fin des derniers temps, certains s'éloigneront de la foi
Lakini Roho kunasema waziwazi ya kwamba mawakati ya mwisho bamingi batacha imani,
à des esprits séducteurs et à des doctrines qui viennent de démons.
batafuata mampepo ya utongozi na mafundisho natokea kumandemona.
Verset 2. Par l'hypocrisie de menteurs,
Verset 2, kwa bujanja ya bamwalimu babongo bale bekuna chapa ya zambi kuma zamiri yabo.
le sceau de la sur leur verset 3, qui refusent de masture, qui interdisent le mariage et imposent l'abstinence de certains aliments que Dieu créés pour que ceux qui ont reconnu la vérité
Verset 3, bekuna kataza ndoa, bekuna kataza kula byakuria bingine ile sa Mungu alibiumba juu ya bale banayo kweli baikule na mashukuru.
reconnaissant. Deuxième passage tiré de 2 Timothée, chapitre 3.
Andiko ya pili kumu 2 Timothée chapitre 3,
Je ne lirai probablement pas tout le texte, seulement
shitasoma yote, tasoma tu kumwanzo
verset 8.
ngine na verset 8.
2 Timothée chapitre 3, verset 1.
2 Timothée 3 verset 1, uyuwe mzuri hivi mawakati ya mwisho itakuwa mawakati ya nguvu.
Au début, des les hommes seront égoïstes, avides d'argent, vantards, orgueilleux, calomniateurs, désobéissants à leurs parents, ingrats, impies,
Verset 2, bantu batakuwa bachoyo, bakupenda makuta, bakurishifu, bakipuri, bakulongofeana, bakutombokea bazazi, bashoko shukuru, bashokupenda mambo ya Mungu.
d'amour ni l'autorité.
Verset 3, basho mapendo, basho sheria, bakapeleka mambo fwashi yote, basho kuvumilia, bakali, ba adui ba bizuri byote.
Menteur, et calomnieux,
Verset 4, ba unafiki, bakubebwa na anasa, bakupenda anasa kupita Mungu.
prétentieux, qui j'aime le Jannès et Jambrès s'opposaient à l'époque à Moïse.
Verset 8, paka vile mwile wakati Jannes na Jambres bali mu tombokeaka Musa, njo paka vile babantu nabo banatombokea kweli. Ni bantu bale pekuna akili yenye kuharibika, bale imani inesha kubakufwa.
À cette époque,
Tukunaishi njo mwenye mwi wakati mule ima mambo ikunafanika.
se produit. Dans le chapitre suivant, 2 Timothée, chapitre 4,
Mwi chapitre nafuata mu 2 Timothée 2 Timothée chapitre 4 tunapata hii neno kwangu mimi kuna mafaa sana na zaidi katikati ya yote ile banesha kuleta au banaandika maandiko takatifu juu ni ku Marseille njo barinyonesha ni isome shita sabwaka ile shiku milikuwa ku Marseille na ndugu Barlier, tulikuwa mna mkusanyiko kunapita mamiaka.
Personnellement, je n'oublierai jamais. Que pour la première fois,
Ni kule mara ya kwanza banduku barinyuliza yulu ya sept tonnerre.
savais rien.
Mimi shiku yake kintu mwile wakati na hapa penye mishiwe kintu pa ile mambo,
Je suis au courant.
lakini mimi najua
J'étais très attristé car
nilikuwa na huzuni njunjo, ilikuwa mara ya kwanza sikuwezi kujibu ku ile ulizo. Milienda mu shambra yangu mule kaloko, ilikuwa ni kashambra kazuri, lakini ilikuwa ni ya 9 metre 3 x 3, mais ilikuwa ya mzuri. Sasa asubuhi mapema milishikia sauti ya nguvu kabisa, juu sauti ya Bwana inatokea paka yulu kuume, hapana kumbele, hapana ku gauche, lakini yulu ku droite. Ina uwezo yote, nasema lamuka, soma 2 Timothée chapitre 4.
2 Timothée, je n'insiste pas aussi si clairement que le Seigneur
Mishi wezi kukazia wakati Bwana kunasema kila tamko eko naisema waziwazi kupita. Miliongola ya kaloko mili kwasa shiwe kya kufanya mikiweza kujuliza ni voile mbele au kisha tena sauti tena ilisema mara pili. Sasa ilikuwa na uwezo kupita, ni agizo lamuka,
Et lit 2 Timothée
soma 2 Timothée 4. Miliifanya, milisoma kuanza ku verset 1 kufika ku verset 5,
à partir du verset 1,
kisha milianza tena kusoma kuanzia ku verset 1 kisha pa mimi nashimamia pa verset 2. Na kusi mbele ya Mungu na mbele ya Yesu Kristo ula atahukumu bajima na bafu kwa kurudia kwake na ufalme yake.
verset 2, prêche
Verset 2, ubiri neno, kazia
sur elle, que ce soit
ikiwe wakati inafaa wala hapana, kemea, onya, nyolosha na upole wote na kufundisha na kuvumilia kote na kufundisha.
viendra un temps où l'on peut
Kunafuata hii verse nafuata siku kutakuwa wakati ile bantu batavumilia mafundisho takatifu.
Et ainsi de suite.
Nitaendelea mkusoma hii milivumbula ya kusema huwezi kuhubiri yule wa masept tonnerre njuu abakuyandike muneno la Mungu mumandiko. Banasema waziwazi ushandike ile masept tonnerre inasema Apocalypse 10 verset 4. Malaika anaweza kushuka kumbingu aninyonyesha, anasema niko na siri ya masept tonnerre,
Sans présomption,
mitamonesha bila hata kuwaza, sema luria kule unatoka. Hakuna mtu anaweza kufikiri ni hakikisho kani ikuningia muro ya mtu mule hakika mwima wakati ya hivi
dans de tels moments. Cela ne relève plus
ile haitoke kukuwaza, lakini ikunatokea kukazi ya Mungu. Njo mambo ilifanyika kapale. Ni sababu ya ile mimi nesha kujitoa mpaka na kumwisho kuhubiri mpaka neno. Bintu bile barisha kubisema inafai bipatikane muneno.
nous verrons ce soir,
Njo mpaka vile tuteone magharibi kukuma mambo mumandiko takatifu, kukuma sembolo na mapicha inafai kumbi kuyua maana ya ile mukiro nju uyuwe ni nini.
commencer avec Luc,
Mimi napenda nyanze na Luc 21 verset 24. Ndugu yetu alitokea mkusema hapa uko kumbele, wakati aliona bintu benapandisha mu avion, aliona bayuda benapanda mu avion,
devant quand il a dans l'avion,
Alikumbuka anasema Bayuda bena bakusanya balurie kwabo. Luc 21 verset 4 banandika, Luc 21 verset 24 banandika,
Tomberont sous le tranchant de l'épée,
bate baua bote kwa mpanga,
amenés en captivité parmi
bate bapeleka kubutumwa katikati ya mataifa yote.
Et Jérusalem sera foulée
Kisha Yerusalema bateifinyanga kwa mataifa na mikulu yabo mpaka na pale wakati ya mataifa itaenea.
Seigneur lui-même.
Njo hii Bwana wetu yemwe alisema
En ce qui concerne les choses,
kumambo inangara bintu bikunafika pa dunia,
il peut faire allusion à
banaweza kulinganisha kumambo ingine.
Verset 20, il est
Luc 21 verset 20 banandika, wakati mutaona Yerusalema majeshi baskari banijunguluka, moyo ya kwamba kuharibiwa kwake kunakaribia. Sasa bale beku mu Jude bakimbie mu milima, bale beku katikati ya muji batoke, bale beku mashamba bashikwe kuingia mu muji.
Je ne vais pas lire plus loin.
Nishitendelesha na kusoma.
Souligner un point.
Minapenda tu kutakatisha hii mambo. Bwana alitangulia kusema mamambo hii itafika, wakati itafika, wakati ile mambo hii itaifikaka,
Fuir dans la montagne.
Baminifu ba mu Jude bakimbie mu milima.
Et ceux qui connaissent l'histoire,
Bale banaiwa hii mambo, asema Joseph aliandika mzuri, sema wakati Barome yulu ya ule shefu yabo Titus balikuwa kushunguluka Yerusalema mu mwaka ya 68 70, baminifu bote balitoka, hakuna hata moya alikufwa, ni paka bale bashokuamini njo bonjo baliivya mwile hukumu.
le commandement
Baminifu baliwaka wakati ile sema pale mtaona Yerusalema banejunguluka, sema kuharibu kwayo ya ile muji kunafika. Bali muamini Bwana, balibeba sawa alama,
été secourus.
Balipata msaada.
De nombreuses descriptions de la fin des temps.
Tuko na mamambo ya mingi ilimaanisha kusema mwisho wa wakati mu Mathieu 24 kufika na mu Apocalypse, bekunasema yulu ya mavita, makelele ya vita, njala, kwari ma bintu vya kushangaisha vya mingi, makatastrophe, malama na mamiujiza mumbingu, mumweshi, mamambo ya mingi itafika. Paulo anaandika mzuri mzuri mu 1 Thessaloniciens
Clairement dans 1 chapitre 5,
chapitre 5,
où il dit, 1 Thessaloniciens 5, verset 1.
mula anasema hivi, 1 Thessaloniciens 5:1, kumambo inaangalia wakati na ile mashiku,
1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 1. Quant au temps,
kumambo inaangalia wakati, saa na wakati ile, amuhitaji banduku bapendwa tu miandikie pa ile
la leçon, verset 9,
ku verset 9, ku verset 2, juu mwe benye munayua mzuri ni kwamba siku ya Bwana itakuwa sawa mwizi bushiku.
Verset 3.
Ku verset 3, njo alama hii, wakati bantu batasema
Et la
sasa ni salama na kimya, pale sasa maumivu itebabamba mpaka vile maumivu ya kuzala inashitushaka mwanamke wa kuzala, abata ona mwa kuchomokea.
Non pas quand les guerres,
Hapana pale mamvita au makelele ya mvita itafika, lakini pale ile wakati ya salama bate itafika,
lorsque les blocs
pale hii mabloc ya mapouvoir itaanza sasa kupomoka, na hii muungano ya mwisho itaonekana mpaka hivi tunaiona.
se produira comme un tout.
Bwana alitangulia kusema mneno
Si nous vivons déjà ici sur ce continent,
kama hapa sasa shimu hii mkini yetu tukunaishi,
qui revêt la plus grande importance,
iyo njo iko na mambo munene mu maprofesi.
Quelle importance?
Sasa shini kuna mafakani Au hii mafashi ingine kuna bei kani?
On parle de
Kusema sheye tuko na malchance au tutasema ni bahati ya kuishi humu mule mambo ya mingi ikunafanyika banisha kuiandika maandiko,
Nous allons voir tout à l'heure que cœur de cette
tutaonayo kusema shenjo tuko mkatikati ya hii mamambo yenyewe hii balikuwa banisha kuandika mu maandiko takatifu.
les saints. Je voudrais lire encore un passage
Nitasoma tena andiko ingine mu Esaïe 21
pour nous montrer que toujours
juu tuone sema Mungu anikalaka kila mara kunatangulia kuonesha taifa yake, hii ashitashanjaka hata la kumwisho.
jusqu'à la fin. Ésaïe 21,
Esaïe 21
verset 11.
verset 11 na 12.
Ésaïe 21, verset 11 et 12.
Esaïe 21 verset 11 na 12. Hii ni neno yule ya Duma
On m'appelle
tokea Seir bekune nilalamikia. Sentinelle, unasema nini njoo bushiku? Sentinelle, tukusaka ni bushiku.
Le verset 12, la
Verset 12, zamu alijibu, asubuhi kunakuya
encore la nuit.
na bushiku vile vile.
Vous voulez en savoir plus,
Kama munapenda kuuliza, mulurie malengine, muulize.
une autre fois, demandez. Nous voulons en savoir plus.
Tunapenda tuyue, tunapenda tufahamu.
En savoir plus. Nous venons maintenant
Tunakuya tena kuuliza Bwana,
et nous laisser donner la réponse par les Saintes Écritures.
yeye atupe jibu kwa maandiko takatifu.
Chapitre 9, lire le verset
Mu Romains 9, minapenda nisome ku verset 28.
Romains chapitre 9, verset 28.
Romains 9, Romains 9 verset 28.
Afin que nos frères puissent traduire
Juu banduku batafsiri mzuri, mishipende kwenda haraka.
le prêcher.
Romains 9
Verset 28.
verset 28.
Car le parole a
Kwa maana Bwana atatimiza neno lake pa dunia, atafanya munamuna bintu bila alisema bifike kimoya kikunafuatana pa kingine.
faisant en sorte Sentinelle est-il dans la nuit?
Nzamu, tukusakani bushiku?
Sentinelle,
Nzamu,
tout cela a-t-il progressé?
eske mambo inachofwa?
Le déroulement des événements
Eske hii mamambo
déjà conforme à la parole?
inambatana na neno la manabii?
Sommes-nous maintenant?
Tunafikia navyo wapi sasa?
Dans l'avenir
Ni nini itafika hapa? Pengine mwingine atauliza
Quelqu'un dira d'être sauvé par
sema, oh, inenea tu kuokolewa kwa neema.
Dieu s'est-il donné cette
Kumbi njuu ya nini Mungu alihangaika?
à Jean pour
Alimuonesha pa Jean pa kisanga ya Patmos mamambo ile itafika kwa ufunulo.
révélation? Pourquoi ces 22
Ni juu ya nini hii baliandika hii ma 22 chapitre mu Apocalypse? Ni njuu ilikuya na mafaa, tulikuwa na mafaa ya kuyua hii mambo.
Nous avions besoin d'informations.
Juu ya nini Daniel aliandika na ile machapitre yake 12 yote? Ni njuu tulihitaji kufahamu.
Alors que le moment viendra,
Wakati itafika ile wakati mule tutaona tunafikia wapi.
la lecture, Ésaïe chapitre 14, chapitre 14,
Tendela na kusoma Esaïe 14, Esaïe 14
certainement concernant le peuple d'Israël.
ikunasema yulu ya taifa ya Israeli.
Entendu frère Branham dire à plus
Milishikiaka ndugu Branham kunasema mara mingi, kama munapenda kuyua tukusakani, angalia kusaa yako.
Si vous voulez savoir jour de la semaine, regardez le calendrier.
Kama unapenda kuyua tukushukani mujuma, angalia ku calendrier.
Si vous voulez savoir
Sasa kama unapenda kuyua
en est le temps
wakati tukunaishi ni wakati kani, mwangalie taifa ya Israeli.
peuple d'Israël. Et je crois
Mimi nazania ni kufanya mzuri kama tukuna bambiriria imalama Mungu asha kutukaburiaka ayo kuiona na kuiacha yo ituongoze.
ça fait
Esaïe 14 verset 1 na 2.
Ésaïe 14, verset 1 et 2. Car le Seigneur aura
Kwa maana Bwana atahurumia tena Yakobo, atachakula tena Israel,
et le fera reposer sur sa terre.
atamulurisha mu inchi yake.
Et se joindront,
Bakeni batalenda kuungana nabo,
iront à la maison de Jacob,
bataungana na nyumba ya Israeli ya Yakobo,
prendront
Mataifa itebabeba, itebalurisha kwabo,
Et la maison d'Israël
na nyumba ya Israeli
sera parmi elle des serviteurs et des servantes
itakuya na batumishi banaume na banamuke mu inchi ya Bwana.
captivité ceux
Bo benyewe batabamba, bataweka mubutumwa bale balibawekaka mubutumwa, juu batatawala bale balianza bateswa.
domination. Ce qui importe dans ce contexte, c'est que
Hii iko ya mafaa pa hii mambo kusema Mungu atachakula tena taifa yake ya Israel, atamulurisha.
merait. Et nous l'avons clairement vu lors
Tuliona waziwazi mwi safari yetu ya mwisho, njo ilikuya mara yangu ya neuf mu Israel. Mungu anabariki nchi na bantu kupita kipimo yote.
et nous nous en réjouissons.
Kwa ile tunafurahi. Tulisoma Luc 21.
Mais j'aimerais quelques versets
Sasa minapenda niongeze po maverse ingine pa ile mambo. Luc 21
verset 29,
ku verset 29
30.
na 30.
Il leur dit
Alibonesha
une autre parabole.
mfano ingine, asema muangalie muchi ya mzetuni na hii michi ingine yote,
Bourgeonne,
kama inachipuka inatosha mayani, mwe mkuyona munayua sema été inakaribia.
voyant, verset 31. De même,
Verset 31, wakati mutaona ile mamambo yote kunafika, moyo ya kwamba ufalme ya Mungu inakaribia.
cela arrivé,
Verset 32, kweli kweli minamionyesha ile kizazi hakitapita mbele ya ile mambo yote ifike. Verset 33, mbingu na dunia bitapita, lakini masauti yangu haitapita kamwe.
aujourd'hui, nous sur
Leo tushimike mawazo yetu pai mambo ya mzetuni na hii michi ingine yote.
seulement le figuier,
Hapana tu paka muchi ya mzetuni, lakini na hii michi ingine. Hapana tu paka taifa Israel, na hii mataifa ingine yote itabeba maindependance yabo.
du joug
Bote abatapenda tena kuya chini ya mautawalo, bote batabeba maindependance yabo.
en Angleterre,
Kuku rafiki mwa Angleterre ashipendake balma
l'Empire britannique
njuu ba Britannique ilianguka njuu ya Seconde Guerre mondiale.
à cause de la Seconde Guerre mondiale.
Mie shinamona kintu kama mambo ilifanyika vile.
Évolution
Sasa muku, mambo ya mingi ilifika depuis Deuxième Guerre mondiale. She tukunangalia tu juu mwisho wakati hiyo itafika, na ile itafika mu vitesse ya nguvu kabisa mwima miezi ya kumkongo.
à une grande la Seconde Guerre mondiale.
Kisha Deuxième Guerre mondiale, hapana tu Israel. Israel ilikuwa indépendant, ilibeba, lakini na Asie yote na Afriki yote bale balikuwa chini ya utawala ba Français, ba Anglais, ba Espagnol, bote balibeba ma indépendance yabo.
Française
Tulipata bahati
nos colonies dès la Première Guerre mondiale.
ya kulurisha bale tulitawalaka deja mu Première Guerre mondiale. Njo kwa maana shei leo mwetu banatengeneza mosana, atupende kuchangile na politique. Ni nini ilifika
Dans les années 40,
mu mamiaka 40 50?
je connais encore beaucoup de pays
Mina yo mamikini ya mingi
pas encore indépendants.
nju haikuwake indépendant. Mine yuwa tangia pale biote bina changer. Wakati hii muchi ya muzetuni na hii mamichi ingine yote
Verset 10.
mwisome Osée 9 verset 10, banandika asema Mungu alipata Israeli sawa matunda ya figuier mujangwa.
A trouvé Israël un symbole,
Ilikuwa ni alama ya Israeli.
il ne s'agit pas seulement
Sasa leo haina paka mambo ya ile muchi figuier, lakini ni mambo ya michi ingine yote.
de Guerre mondiale,
Kisha Deuxième Guerre mondiale,
libération de toute tutelle et domination.
Baliacha mamikini yote inakuwa dépendant, donc bantu bote banabea madépendance yabo. Sasa sheye mwima miensha kumukongo hii kunalamuka mpepo ingine ya sasa inatenkesha tena ule nira,
Pouvoir décider,
bana tafuta kubeba mpango muuru yote
et de la tutelle.
kuacha bale bote mikini yote ilikuya ikuna dépendre na mambo inafika muhimu miaka 5 ya kumukongo tangia Gorbachev alibeba pouvoir ule ilionekana sawa huku mwisho mwisho sema ni tunda.
Pris le pouvoir l'Europe de l'Est
Europe yote ya ku est inatomboka, inatoka, inavunja nira, inapata uhuru ile ilianza kutafuta, inakuwa nayo dépendant.
un accomplissement des Écritures.
Tukunaona kutimiza kwa maandiko
Encore, autant que le temps le permet.
kuku mambo ya mingi
Nous sommes probablement
juu tunakaribia sana na mwisho vile shatuwazie shebote. Hakuna tamoya katikati yetu ule anaweza kusema oh, kunaweza kupita miaka mingi au mienshi tena, lakini kintu moya tunaweza kuhakikisha
une chose entrée dans la
tunaingia mu sehemu ya mwisho ya wakati ya mwisho.
Et je crois,
Mimi nawazia sawa batoto ya Mungu ni tuko na lali ya kuteka mashikio kumalama ya wakati na mamambo hivi kunafanika,
prêter attention afin de reconnaître
njo tuvumbule tukusakani mu kusaya dunia.
voudrais pas aujourd'hui si je lis deux passages tirés
Leo amutachoka kama niko nasoma tena maandiko ingine
deux différentes prédications de Frère Branham,
iku mafashi mbili ya mahubiri ya ndugu Branham.
qui a pourtant eu un grand nombre de visions en
Huyu aliona mavision mingi 1933, mwile cette vision aliona namna kani Mussolini atatawala Italie, aliona namna kani Hitler atatawala Allemagne,
du voile appelé ligne
aliona ile kibambashi bataenga ye sawa Americain na vile ashikuyue bya mingi.
Il avait eu une telle maîtrise de la géographie.
Kama aliweza kuyua ile mambo ile juu Americain aiwake mambo gani inafanyika kwa Europe, juu Amerika kumunene sana,
Fort à faire à la découvrir.
inafai mbele ukawe njo uiue.
La maîtrise des événements
Sasa ndugu Branham la precision alisema mambo mzuri mzuri vile itafika.
entraînés dans la guerre
Alisema Amerika nayo batekokota mumvita
ne serait notre, mais
kumwisho aina she tutawina itakuya ni bale bengine. Ile nayo alionaka haikwe paka ile.
dit alors
Anasema tena mwanamke mmoya mzuri anavoala sawa mfalme, anaonyesha kuikala pakichi ya basultani.
royale, une voix lui dit,
Sauti inamuonesha sema iko na roho mubaya mumroho yake mule,
elle est cruelle, belle en apparence,
kumacho mzuri, anavoala mzuri sana, lakini na roho mubaya sana.
et je vous demande d'entendre bien
Mimi nimiuliza sasa, mushikie mzuri
la remarque que je fais maintenant,
hii niko nasema hapa, inafai niseme niko nemisi mwe boti mwe bale munafuata ima band au ima mahubiri.
lorsque nous parlons de communisme,
Wakati tukunasema mambo ya communisme au catholicisme haina bantu, lakini tukunasema ni ile system, hapana bantu.
la cause, en souffre,
Bantu beko nangaika na bo benye bale bekumule. Eske munaishikia?
Mais Frère Branham,
Ndugu Branham alisema
le 6 août
mu le 6 août 1961,
je n'étais pas contre l'Allemagne,
mishikuwa kuye wakukombanisha Allemagne, lakini milaza kukombanisha kinazisme.
l'Italie,
Shikwanza kukombanisha Italie, lakini mi shikupende ni kile kifasisme. Mukumbuke
j'ai fait une autre prédiction à l'époque,
milisemaka tena mambo ingine mwile wakati ba mingi katikati yenu mwe ba zamani munaikumbuka.
les anciens,
Milisemaka
trois, justement,
hii ma Pepo tatu, mamuvuma tatu njo itaonekana, yo njo itatawala: fascisme, nazisme na kikomunisme.
Désormais, se déplacer et dans le monde. Fascisme, nazisme et le communisme. Je dis en anglais.
Niko naisema mwanglais, milisemaka
J'ai dit qu'ils aboutiraient tous
sema bote batenda kuishia paka mukikomunisme.
au communisme. Puis, je vous ai tous fait répéter.
Kisha milimi oneshaka mwe bote mupitulukemu, minasema mwangalie mwe bote sasa Russie.
Tournez votre vous en souvenez,
Eske munaikumbuka?
tournez,
Mwangalie mwe bote ku Russie,
car tout aboutira au communisme.
juu biote bitenda kuishia ni paka mukikomunisme.
Finalement, aboutira catholicisme.
Kisha kumwisho biote bitenda kuishia paka mukatolika. Mukumbuke, yote itenda kuishia paka mukatoliki mu wakati ya mwisho.
Tout aboutira catholicisme de la fin. Nous avons vu ces choses, nous.
Tuliona hii mambo.
Et qui a vu ces choses?
Nani aliona ile mambo?
Qui a vu ces jours-ci?
Nani aliona mwi masiku?
Et les ouvrages
Ma affiche banesha kuipenta.
Avez-vous lu le titre?
Mulisoma titre sema socialisme inenda.
Samba mesure 2 mètres de haut et 1 mètre de large.
Tunatokea maaffiche ya 2 mètres na 3 mètres bilikuwa binene, sema socialisme inenda. She tunakuya ni banani bale banakuya ni nini?
C'est nous, dit-il. Et vous direz peut-être,
Mutasema, oh, nduku Frank,
tu faire un discours politique aujourd'hui?
leo utasema mambo ya politiki. Hapana, mishiteifanya kama mimi nafahamu vile shimi nakuwa na mi politicien, lakini ila na kazi yangu tamisomea tena
Devenu politicien. Un peu plus d'un sermon du
mu mahubiri ya nduku Branham ya mule 19 mars 1962.
citation.
Citation.
Une pluie d'enseignement,
Mafundisho ya mingi, mvula ya mafundisho yo inanyesha ni nini?
que c'est? C'est semer la graine dans la terre.
Bekunaotesha mbeko mubulongo ni nini? Ni nini kunafika?
Une pluie d'enseignement,
Mvula ya mafundisho yo ikunanyesha. Babaptiste
leur objectif était de membres en 1944.
kifukuzio yabo ni kuya na 1 million ya bantu. Njo ile ilikuwa mambo yabo 1944.
Billy Graham,
Hii réveil munene na Billy Graham, aba ba grand évangéliste, ba évangéliste
évangéliste, regardez Oral Roberts,
ba kavumu, mwangalie Oral Roberts, ba pentecôtiste.
c'était une pluie d'enseignement, qui
Ni mafundisho, ni mvula ya mafundisho ili kunanyesha.
une pluie d'enseignement
Ilikuwa ni mvula ya mafundisho ile kuna bamba mkini mzima.
a été semée parmi les gens dans chaque nation.
Kikomunisme banekizambarisha katikati ya bantu bote mu mataifa.
Savez-vous,
Ilikuwa ni amsho ya Roma. Munayua ni mambo kani kama hii kipande kya West,
la partie ouest de Berlin,
kipande kya Est kya Berlin,
cela mettra fin au communisme.
ile itashimamisha kikomunisme,
L'Empire romain est
ile italurisha hii empire utawala ya Baromain paka vile rikuyaka mashiku ya Yesu.
situation où il
Hii ni hakika, ile njo vile.
Avez-vous entendu, mes frères et sœurs de la République démocratique?
Eske munaishikia banduku na badada ba mu République démocratique allemande?
La construction a eu lieu le 13 août.
Kama mimi nakumbuka mzuri, pale balianza kujenga kibambashi ilikuwa ni mule 13 août 1962.
Le 19 mars,
Sasa anasema mule 19 mars 1962,
Frère Branham dit, savez-vous ce qui se passera
ndugu Branham anasema, munayua ni mambo kanitafika kama banalurisha kipande kya est na kya ouest kya ku Berlin.
si la partie de Berlin le concernait-il donc? Il habite pourtant
Ye ile mambo alianza kukala mbali sana na ili, lakini alisema pa ile mambo, na kwa ile tunashukuru kabisa.
cette déclaration. Nous en sommes reconnaissants. Si la partie
Kama iki kipande kya est kya Berlin binaungana, itashimamisha kikomunisme.
mettra fin au communisme,
Mwangali sasa Europe ya ku est leo kunaisha,
change le nom de leur
bantu banaanza kushanje manjina mainchi yabo,
parler du socialisme et apporte.
abapende tena kushikia mambo ya socialisme na ile mamambo ingine. Juu ya nini?
Arrive-t-il?
Ni nini inafika?
Fin s'est accomplie.
Ni njuu ipate kutimizwa ile neno ilisema, ile ndugu Branham alisemaka, sema biote bitenda kuishia paka chini ya utawala ya Roma.
Je vais vous lire encore quelques
Mitemisomea tena maandiko ingine mu Biblia imangaribi njuu mufahamu ni mambo kani, ni nini kunafika,
ce qu'il en est. En esprit. Nécessaire, précisément maintenant.
ni nini iku ya mafaa hapa sasa kushikia ni mambo vile iko mushikie.
Dit que nous n'avons
Kama muntu eko nemionesha se atuhitaji atuna na mafaa kuyua ibi bintu juu tokolewe, mushikie kile neno wa Mungu inasema.
la parole de Dieu. Apocalypse 14, 9.
Apocalypse 14 9 à 11. Kama mtu anapata chapa ya nyama atangaika, atangamizwa mbele za uso ya Mungu milele ya yote.
Si nous ne savons pas
Sasa kama atuyue ni mambo kani, tuna risque,
fourvoyer
tuna risque
avec de la musique et tout ce qui va
kwa kuya distrait na mamiziki ile sa atuyasema tunesha kuanguka mufwashi mula atukuwazika se tutakuwa bene kuanguka.
Le prophète Daniel,
Ile prophète Daniel alionaka
l'Empire romain
hii utawala wa Barome ikwako itatawala mpaka na kumwisho. Minapenda nisome Daniel 7.
Daniel 7, afin de préparer un peu la lecture d'Apocalypse 13.
Niko natayarisha Apocalypse 13 na 17.
Daniel 7.
Daniel 7, munayua
Le prophète Daniel a eu des visions.
hata vile nabii Daniel alikuwa na mavision. Daniel 7 verset 3,
Nous lisons peut-être déjà le verset 2.
Tuanze ku verset 2.
Moi, Daniel, j'ai une vision pendant
Mi Daniel milikuwa na vision bushiku,
et je vis vent des cieux
miliona mampepo ine ya dunia ilitenkesha bahari mkubwa. Verset 3, banyama banene bawezo balitoka mwile mutoni,
des eaux.
Balikuwa bene kuachana.
Dans mes visions
Verset 7, sasa paka buma vision yangu ya bushiku, ule nyama wakati alinionekania alikuwa waleta boka wa makari ekuna nguvu ya kushangaisha,
dents de fer,
alikuwa na meno sawa byuma, alianza kuria ekuna vunja ekuna kanyanga bile vyote bikuna bakia.
Il était très différent de
Alikuwa mwene kuachana na aba banyama bengine bote batatu bakumbele.
En outre,
Kisha alikuya na mapembe mansengo 10. Mwandike mambo ya mansengo 10.
Bien sûr, continuer à lire.
Munaweza kuendelea na kusoma masauti ya kiburi ile balianza kusema. Mungu nasoma verset 17.
Verset 17, ces quatre bêtes redoutables
Aba banyama banene bakushangaisha, maana yake ni bafalme ba 4 bale batakwaka pa dunia. Verset 18, sasa batakatifu ba wa mujuu kabisa batapokea ufalme, utawalo itakuwa yabo milele yote,
des éternités.
Milele na milele.
Nous n'allons pas nous attarder là-dessus, mais
Hatutakawi hapo.
Lire ici plutôt éon d'un éon à l'autre.
Inafai kusoma asema lote kwa lote, milele aikalake na mwanzo aishimamake,
Être divisé.
Hakuna namna ya kuikata milele na bakia milele. Tuendelee na kusoma Daniel 7 verset 23.
Donna donc l'explication suivante.
Alikanipa akanitakatisha hii mambo, ananyonyesha hivi: ule nyama wa 4 ni ufalme ya ine, ufalme ya 4 itakuwa pa dunia.
Royaume
Kusema bafalme balikuwa ba ine, kusema bale banyama ine, kusema ni ufalme ya ine.
Il donna donc l'explication.
Verset 23, akanipa hii maana anasema hii unyama wa ine ni ufalme ya ine.
Sera sur la terre différent de tous les autres.
Hii ufalme itachana na mafalme yengine yote, itapepeta dunia yote mzima na kuikanyanga kumikulu na kuivunja.
Vous pouvez bien sûr continuer à lire.
Mnaweza kuendelea na kusoma.
Poursuivrons leur lecture, remarquerons que la quatrième
Tunaendelea na kusoma, tunasema hii nyama wa ine na hii mana beku na mupa
Au royaume millénaire,
beku na isema ni kuile mamiaka 1000 njo banandika verset 27.
La royauté,
Sasa utawalo
sur les royaumes
na hii bunene bwa hii maufalme yote pa dunia batabaka payo batakatifu bwa mujuu kabisa, utawalo yake hiyo itakuwa ya milele,
du Très-Haut éternel, que les autres puissances
na hii mauwezo yote itamutumikia, itamutii.
et lui seront. Vous pouvez le lire dans l'histoire.
Munaweza kuisoma mu habari.
L'Empire romain,
Hii ufalme ya Baroma
probablement 31 avant,
ilianza ni mwaka 31 mbele ya Yesu Kristu, njo ya mwisho itatawala mpaka na kumwisho.
Il y a moins d'un an, chancelier Kohl,
Kuku kiloko donc ayene mwaka Chancelier Kohl na Mitterrand barikuya mu chapelle, milishikia ile balianza kusema, balisema
la salle chapelle, de rétablir l'Europe des
inafai kurulisha Europa.
Belle formulation. On peut d'ailleurs
Ni msemeo ya sasa, unaweza kuishikia tena hii msemeo fashi yote.
L'Europe qui s'étend de l'Atlantique
Asema ni Europe inaanzia ku Atlantique kufika pa ku Ural.
Qui détient le pouvoir aujourd'hui?
Ni nani kuna uwezo? Est-ce que ni France? Est-ce que ni Russie? Est-ce que ni Allemagne?
Se trouve le pouvoir?
Uwezo iko wapi? Politiki kunafanyia hii unafanyika ni wapi? Ile kunaongoza dunia mzima ni nani unaifanya?
Rome, oui, le terme est un peu.
Roma.
À Rome, il y a
Rome kuku milima saba,
un peu à l'écart,
kuku kafashi kama ke kumpembeni mule mu Vatican.
Juste la semaine dernière,
Mpaka tu Ijuma inapita, Pape na Arafat pa hii foto
cette photo et la discussion portait sur la manière dont les choses
balianza kusumbulia mambo itaisha je kule ku Moyen-Orient katikati ya Baisraeli na Bapalestinien.
L'homme en Lituanie
Balisema ule muntu Mulutiani atamwita pape sawa médiateur, ye njo akwaishe mambo.
en tant que Les accords de Camp David
Hii ma accords ya Camp David balisumbuliaka ni ku Vatican.
Un homme qui a
Hii ni muntu moya njo alinyoneshayo.
n'est pas
Leo politique
seulement mise en œuvre partout. Elle est
bekuneifanya ni fashi moya,
en un lieu tout à fait sacré.
Ikunatokea fashi moya bule.
Gorbatchev,
Gorbachev
quelque c'était déjà natif
ilikuwa ni nini? Shalisemaka Ijuma mwisho mambo yake alisema ase dunia mzima utaona sawa naipika na baguette magique.
la semaine dernière dans son par une baguette Que personne n'avait prévu.
Bintu bile bantu bakuwazie jo binafika, ni mambo inashangaisha bapoliticien.
À suivre le rythme
Banapasha sasa kufuata hii rythme biku na chofwa haraka sana.
à une telle vitesse. Et cette photo ici
Hatutamionyesha mafoto yote hapa.
impressionne.
Ile kunenishangaisha mupeke ni foto munaweza
Photo ici, vous pouvez vous la procurer n'importe quel guichet bancaire.
kuipata maguichet yote kuma banque.
Et puis
EQ 92.
Un tant soit peu informé sur la
Ye wote ule anayua kiloko mu politique anayosema maana ya EQ ni kusema
QNC unique et qui
c'est ni umoja,
la CE
ni compte mo ni communauté européenne,
sur la base du dollar,
haina juu ya dollar au makuta ya balma, lakini na umu mwalmanya tutakuwa na pièce moya ya or na ya argent, lakini hii haina njoyo.
mais cela ne serait pas
Sasa mnaona hii, mimi naona hapa huyu ndumba ekupa nyama,
Et de l'autre côté,
hii ngambo ingine
la prostituée sur la bête, nous
peko ndumba ekupa nyama, tutaiweka mu vitrine jumwe bote muyone kesho.
le voir demain. Au vert et au verso,
Sasa kama unageuza ngambo ingine,
attention, l'or que sur l'argent. Avez-vous compris cela?
Mtaye kupa
Lire tout de suite un passage de la Bible.
Ekupa makuta na sapo. Tasoma Apocalypse 17 verset 3. Asema bantu bale abayue Mungu na bale abayue sauti ya Mungu
Plongé dans cette évolution de la
bo beko muima evolution mwi wakati ya mwisho.
Et peu importe si aujourd'hui est au pouvoir,
Ikwe nini? Ikwe ni kole ku pouvoir.
l'évolution qui décide et pas les politiciens.
Aina ba polisi beko na ba mpango ni mambo vile inapashi kufika njoo kunafika. Tunapashi kuona vile mambo kunafika. Bintu biku na chofa mbio sana vile shatuwazie. Mu 1948 wakati ya kugeuza na Demark, mirienda kutafuta ile 42 Demark yangu.
En a reçu 60 et tous les
Chef ami alipata 60,
40.
shi bingine tulipata 40. Mwile wakati huyu ndumba yulu ya nyama alikuwa deja pa ile billet ya 5 mark deja mu 1948.
Sûr que la bête billet de 5 Et cela,
Hii mu inchi umu twiko hapa sasa.
puis, il y a eu
Kisha kulikuwa kimya. Sasa hapa sasa kumwisho kizazi
de cette génération, même raisonnement,
ile mawazo moya moya ile ilikuyakako na ile masembolo moya moya inaluri. Barafiki bapendwa, mimi napenda muifahamu tena hivi. Ndugu Branham
vraiment vu la
aliona vya kweli mwisho ya wakati mu mavision yake, alikalamusha ikwe mu maandiko
ont été donnés nous a fait remarquer
au mafuashi ile balitonesha ni mambo kani ikunafika hapa sasa.
l'évolution actuelle. Et j'espère seulement,
Mimi nawazia tu she bote tukunaiona, she bote tunaelewa.
le comprenons aussi. Des sept sceaux
Mbele ya kufungula kwa mihuri saba mwebote munaiyo
sur apparu, ce nuage est apparu dans le ciel.
ile wingu ilionekanaka mumbingu na bale ba malaika saba bali muzunguluka ndugu Branham. Moya alikuwa mbele yake,
Qui se trouvait à mon
alisema ule alikuwa kumpembeni yangu njoo ule alianza kunishangaisha sana, njoo ni ule wa saba njoo alimusumburisha.
était le septième. Décrit avec précision,
Ndugu Branham alisema vile barikuya, kisha anasema
pris dans ce nuage,
alipanda mwile wingu balimonesha luria ku Jeffersonville,
car le temps est venu.
njo wakati inafika ya kufungula ile mihuri saba.
Si quelqu'un lit le livre,
Kama mtu anasoma hii kitabu Masetso,
peut-être n'a-t-il pas vu la première fois.
pengine ashione mara ya kwanza, mara ya kwanza, lakini kama roho ya Mungu inatufungula akili,
L'intelligence, nous trouverons alors quelque part
pale utapata kishina yenyewe ya hii jibu na utampikia Mungu asante kwa moyo wote. Njua ile yote
spirituelle doit nous être ouverte.
inafai mbele akili yako akiroba kufungule hiyo.
Le magazine
Milileta tena hii magazine Life hapa pa page 100
page ont également montré
bana sema banaonesha hapo hii foto ya wingu. Dunia mzima iliyowaka hii mambo.
dans un magazine comme celui-ci,
Hii magazine sawa hii na hii papier ya hivi
le papier, on perdra grand chose, mais ici,
hawezi kufanya hayo mambo mne. Banasema
Daniel un anneau
wingu ya kushangaisha.
Il ne pouvait pas l'expliquer. Il y avait là un homme
Balishindwa kuexpliquer. Palikuwa mtu wa Mungu pale. Ule Mungu alikuwa anaisha kuonesha mbele ya mambo kufika ni nini itafika, na ile ilifika paka vile.
Passons à l'Apocalypse
Tuangalie mwa Apocalypse 13,
et prions ensemble Dieu.
tuombe Mungu pamoja
Par sa grâce, la
atupe kwa neema yake mshikilio ya kiroho.
Apocalypse
Apocalypse 13 kuanzia kwa verset 1.
à partir du verset 1. Je vis alors sortir de la mer.
Miliona mukachikachi ya maji, mwanakumbukile Daniel aliona bahari inatikizika shinjo vile.
Souvenez-vous de ce que Daniel
Aliona banyama ine banatokamo.
la même chose.
Jean naye anaona mambo moya moya.
Monter de la mer.
Sema miliona mumai munatoka nyama moya Alikuya na masengo 10 na bichwa 7. Sasa paile mansengo 10 parikuya mataji 10. Sasa paile bichwa parikuya majina ya makufuru, ile bichwa 7. Huyu nyama miliona alifanana na leopard, kisha mikulu yake ilikuwa sawa dubu ours. Sasa kino yake ilikuwa sawa kino ya simba. Sasa mushikele nafuata, dragon alimupa uwezo yake na kichi yake na utawala munene.
Ne me plaît pas.
Hii hainifurahishe.
Imaginez maintenant
Sasa muwaze mbele,
que le vieux dragon,
huyu dragon wa zamani shetani
son trône et sa puissance,
anamupa kichi yake na uwezo yake kui uwezo ya mwisho hii huyu nyama wa mwisho huyu, Hii empire romain.
empire romain.
Munawe ni nini kunafika? Maana hii muneyua, munawe ni nini kunafika?
Le deuxième partie,
Mimi nimisomea
je vous lis le verset, deuxième partie du verset 2.
kipande cha pili cha verset 2. Sasa dragon alimupa uwezo yake, kichi yake na utawala yake mnene.
Une de ses
Verset 3 sema miliona kichwa yake moya ilionekana sa bali kwa baisha kuyumiza njoo ya kufwa, lakini ile kilonda yake kilitunzwa. Dunia yote mzima ilibakia kuna shanga ule nyama.
Avait donné le pouvoir à la bête.
Bali abudu huyu dragon ule yamupa utawala huyu nyama, bote bali mwabudu huyu nyama. Beko nasema naye anafanana na huyu nyama, ni nani anaweza kumkombanisha?
On continue ensuite avec qui préside
Tukunaendelesha kusema yule huyu mtu eko na tawala. Ni mambo kani kunafika kama tuko nasome maandiko hii ya mwakati ya mwisho, aina ba ine ni nyama moya bule. Nyama moya bule anatoka mai, kichwa kimoya kia huyu nyama kibarikuwa basha kikata, basha kuchumiza, sasa kinatunzwa. Dunia mzima ilibakia kuna shangaa. Barafiki
ceux qui connaissent un peu l'histoire,
bale banayua mzuri hii habari, mimi mishiiwe mzuri kiloko tu, lakini hii Rome ya bapagano inakuwa Rome ya bapapa.
la Rome païenne est devenue été des hauts et des bas, mais ce qui se passe,
Kulikuwa panda shuka, lakini mambo inafanyika pa sasa
une concentration du pouvoir religieux
inakuya ni utawala sasa ya makidini ya politiki na yenyewe ya dunia, vile yafanikaka pa dunia hata mara moja.
Bientôt,
Kiloko tu hapa tutasahabu wa Etats-Unis na dollar.
l'Europe unie, l'autorité
Europe unie yo njo itatawala, yo njo itakuwa uwezo ya mwisho.
Remarquez maintenant,
Eske munaivumbula sasa?
allemande,
Mu République démocratique allemande, ministre des affaires étrangères ni pasteur,
le troisième,
ule mwingine ni prêtre, ule mwingine ni jésuite. Ni nini tuko nayo sasa? Fwashi yote ni bantu
faux qui prennent les rênes
bon bali rifai njo sasa babebe mafwashi batimize mambo ile napashi kufika kufatana na maandiko. Sasa hii njo mukini ile munayua sema mambo yote inaomba paka bakuyongoza, inaomba paka bichwa shatu yapataka bichwa bizuri. Sasa kimoya ya hii bichwa balimubiza ilikuwa kutenga kwa est na ouest.
Wittenberg, de la ligne du
Ku Wittenberg kulikuya mpaka ku bariko banesha kwekele ma 95 thèse ya Luther kule ku château
95 thèses du château et où la réforme, la réformation a
kule kulianza reformation.
Je ne peux pas m'étendre davantage
Mishtaweza kuingia sana mwi mambo, lakini Mungu alihangaika sana njuu hii mambo tena ifike huku inafika,
manière majestueuse,
na hii inafika mnamna ya kushangaisha.
jusqu'à Genève et jusqu'à Prague.
Baripasula njia mpaka ku Genève na Prague.
Est devenu l'emblème
Sema aigle allemand inakuya emblème Se reformation banejima bantu 30,000 banakimbia mu muji ya Strasbourg.
retouché. Et la Prusse occidentale, la région est
Prusse occidentale inaluria tena yote noir.
des moyens pacifiques
Leo kunakuwa ni mamwe ya kimya.
à Genève.
Papa alienda ku Geneve juu ya communisme, alitangulia kusema deja kule, anasema ma communauté religieuse hakuna mtu hata mwalimubisha juu dunia mzima bote be unasema ni baminifu.
Une seule
Kuku kupofushwa, kuku ku apostazi, kutupa kwa cha imani, bantu bayuwe tena kule be kunenda. Wakati milishikia sema Billy Graham alienda kumwona papa mara ya tatu, sasa tena roho ili nyuma.
aller voir le pape mal au cœur. Ce sont pourtant des hommes qui la possibilité faire leur choix pour Dieu.
Ni bantu balikuwa na possibilité bachakule Mungu, lakini balichakula bantu kavumo. Lakini Bwana eko na bantu bale banapashi kuitwa kutoka.
Est appelé à Et si nous devons appeler les autres
Sasa kama tunapashi kuita bantu kutoka, inafai mbele shebenye tukwe inje, mbele inafai mbele shebenye tukwe inje, njo tuite bengine kutoka. Tukunaona koma ma communauté œcuménique, ma communauté ya kidini, kuku paka ma source mbili na mukiro paka vile nyama na picha ya nyama ni bintu biwili, haina kimoja, biwili.
deux sources naturellement. Et l'image de la bête. Veille à ce que tous les habitants de la terre
Asema atakesha juu bakaji bote papa dunia bashifu nyama wa kwanza ya anapashi kusopa iki kya kumwanzo kipate alali yake.
originel dans Apocalypse 13,
Mu Apocalypse 13
verset 15.
verset 15
Oui, avant cela, au verset 14, il est
ku verset 14 banaandika hivi: alitongoza ikala pa dunia kwa miujiza ila alianza kufanya mbele ya huyu nyama kufuatana na uwezo
écrit: les habitants de la terre de la bête qui lui a dans les habitants
ile balikuwa kumupa
une image de la bête
bafanye picha ya nyama
blessure
ule alipataka kilonda cha kumuua, lakini alipona. Verset 15, balimupa tena amupe mpumuzi huyu picha wa nyama, bujima picha wa nyama, juu huyu picha ya nyama anze kusema
qui à l'image de la aussi à ce que
afanye munamuna boti bale abata budu huyu picha ya nyama baba uwe.
vous pouvez bien sûr continuer à lire.
Munaweza kuendelea na kusoma, mimi nashimamia hapa.
Garder deux choses à l'esprit.
Tunapashe kuwa na hii mambo mbili mroho, sema mbele kipande kia kidini, kisha na kipande kiku politiki, byote mbili binaungana pamoja, bionjo binabeba sasa uwezo, binaanza kutawala paka vile
Religieux il y a la communauté religieuse romaine
kuku kipande dini ya communauté ya Kiromain, kisha ku conseil œcuménique
en tant que contrepartie de la communauté religieuse romaine.
yikusa ni kipande tu kya conseil ya Romain ya Baromain.
Exactement 310 communautés religieuses.
Mule ndani muku 310 communauté bote banechika uwezo ya papa. Ni kusema hakuna namna kubisha kintu hata kimoja. Tunaona sema ibi bintu ibi binabeba
Il n'y a plus de retour en arrière.
kumba moya, hakuna namuna ya kuluria kumkongo.
On pose sans cesse la question, est-il donc si nécessaire d'entendre, d'écouter la parole cette époque?
Tukupaka naulisa eske ni ya mafaa kushikia neno njai wakati menaluriapo tena malengine tutaishikia kama moya ni pale toka kwa Bwana. Ni bei kani
Ont eu pour notre époque les révélations
ilikuya kwetu na mafaa hii ufunulo hii balituletea kwa roho.
Auriez-vous pu
Mukwe wazi
aurais-je su aujourd'hui
milipashi kuya imambo, mulipashi kuya imambo, asema hii au ile, kama Mungu ashikutume mtumishi wake nabii
envoyer son serviteur placer la parole prophétique sur le
kubeba hii neno hii tena kuihubiri yulu kabisa.
Il en a également parlé.
Alisema pa hii mambo, asema wakati mashariki na kaskazini, est na west bitapatana,
L'Est et l'Ouest après que Khrouchtchev
kisha tu pale Khrushchev pale anatosha kilato yake anapika pale, alianza kusema kwa Assemblée Générale ya Nations Unies kulio ku New York, Ndugu Branham alisemaka, asema Orient na Occident, mashariki na kaskazini
Nations Unies, contre
itapatana. Tunaiona leo.
La question, on a décidé ainsi.
Sasa ulizo tena, naye alibeba bifike vile. Eske Gorbachev aliyo alianza kufanya
85,
pale balimpa pouvoir 1985, lakini yeye alitayarisha tu njia.
mis les choses en route, récolte maintenant les
Bengine sasa banakuwa kuchuma ile matunda yeye aliotesha. Sasa hii kuendelea kwa hii mambo ilikufai kukuyeko.
Qui saisit cette opportunité
Ni nani anabamba hii mambo?
vient justement de se rendre en Roumanie.
Nduku unatokea ku Romani, ba évêque ngapi
Déjà nommé au nombre de 12,
bana nommé? Balikuwa 12 fashi yote kule unaenda, ikwe mpolitique, mu économie au mudini,
il n'y a qu'une seule voix.
kuku sauti tu moya bule ile beko nashikia boti.
Parole de l'Apocalypse.
Na hii neno ya Apocalypse 17 inatuonesha
La ville qui
asema ni muji ile kuna tawala bafalme ba dunia.
je lis
Niko nasoma Apocalypse 17
du verset 1.
verset 1.
Un des sept anges
Mmoya wa bamalaika saba ule alikuwa na hivi bikombe
vient
alikuya ananionyesha hivi, asikuwa mitakuonesha hukumu ya huyu kahaba mkubwa
de la grande qui est assise
ule kumwene kuikala pa mamai minene.
eaux. Nous avons déjà lu
Tulisha kusoma yulu ya mamai, nyama alitoka mumai. Mai ni nini?
ici au sens prophétique,
Hapa munabii Apocalypse 17
verset 15.
verset 15.
Il poursuivit.
Kisha aliendelesha, anaisha sema mai ile uliona pale huyu kahaba ikumwene kuikala ni bantu, mankunji, mataifa na malugha.
Dieu est assis, ce n'est pas un seul pays,
Haina mukini moyo, lakini mamikini yote, mikini yote
inclus
iko pa hii dunia. Aba bantu bote banapashi sasa kuweka uwezo yabo chini ya huyu nyama, huyu kahaba anesha kuikala eko na tawala.
sur laquelle prostituée, laissez-moi 17,
Apocalypse 17
verset 2.
verset 2 balandika hapa,
C'est écrit ici, avec laquelle les rois de la terre se sont livrés.
naye bafalme bapa dunia balifanya sharati na mvinyo ya busharati inalewesha bakaji bapa dunia.
Qui se pose qui?
Ni nani kuna tawala? Ni nani kuna tawala? Ni nani ku mwanamke?
Sans doute pas dit.
Nishikuisemi
Sur cette pièce
pa hii makuta hii makuta ya dhahabu na ya fedha,
et d'argent, aux 12 étoiles,
peku kuroni ya manyota 12
Marie, à chaque occasion propice
beko na beba na kusema ni Maria, banaweka pale
pour cette
foto ya ule Maria, hii foto ya Maria banamweka sasa hii manyota iko yulu ya huyu nyama anesha kuiki, huyu ndumba anesha kuikala huyu nyama,
prostituée sur la tête. 12 étoiles en tout, la prostituée se pose
huyu nyama anekala, huyu ndumba anekala nyama, huyu nyama huyu
près qui ont volé l'image de la véritable Église,
banabeba banaiba picha ya kanisa ya byakweli mu Apocalypse 12 mule banaandika sema Apocalypse 12 verset 1 asema alama munene ilionekana mumbingu, mwanamke moya alikuwa mwene yulu yake peko yuwa, nyota ilikuwa pa mikulu yake na taji ya manyota 12 ilikuwa pa kichwa yake.
soleil, sous ses pieds, couronne 12 étoiles. Je suis reconnaissant à Dieu.
Niko na shukuru Mungu kushikia vile ndugu Branham alihubiri pa hii chapitre
Frère Branham, chapitre, questions et réponses.
muma ulizo na majibu.
Véritable
Anasema njo kanisa ya kweli. Jua inaonesha wakati ya Agano Jipya.
Du nouveau de justice,
Jua ya haki ililamuka kwetu, inatuletea okovu pa mabawa yake.
le salut l'Ancien Testament,
Mwenji inaonesha Agano la Kale
que l'Ancien a reçu l'illumination,
ni kupitia
tout comme la lune reçoit la
paka vile mwenji inabebaka yua ya mwenji inabebaka mwangaza ya yua, njo paka vile
qui avait déjà été posée.
na yo Agano la Kale iliangaziwa na Agano Jipya.
De 12 étoiles.
Anasema ilikuya na taji ya manyota 12.
Lorsque Jésus,
Wakati Yesu alimonekania Yohano pakisanga Patmos,
à Jean celui de question de 7 étoiles,
ilikuwa ni mambo ya manyota saba, na hii manyota saba ilikuwa ni bamalaika saba, bajumbe saba. Hii manyota 12 hii inazunguluka kanisa ya Agano Jipya. Maana yayo ni mafundisho ya bamitume 12. Hii picha baneiba kwa huyu ndumba wa Apocalypse 17 ule na yeye anavoila hii taji ya manyota 12.
qui s'est paré de 12. Nous ne pouvons pas changer cela.
Shatuwezi kubadilisha ile, lakini tunayo mzuri.
Monde
Maana ya hii mambo inambatana na nini?
classé.
Na kuitute namna ya kuipanga.
Lecture
Ni unaendelesha kusoma kwangu mu Apocalypse 17 verset 2.
avec laquelle les rois de la terre se sont
Naye bafalme bapa dunia balisharatika naye na mvinyo ya busharati yabo inalewesha bakaji bapa dunia.
fin la débauche
Verset 3.
donc en esprit.
Alinibeba sasa muroho mujangwa, miliona mu mwanamke anesha kuikala
Et il vit une femme rouge écarlate.
pa nyama moya mwekunda, eku ni mwene kuyala na majina ya makufuru, alikuya na bichwa saba na mapembe 10.
Nous pouvons continuer à lire.
Tunaweza kuendelea na kusoma.
Est si précise.
Bana mutondola wajiwaji peupe. Hii bichwa saba ni bafalme saba, ni maufalme saba.
Un troisième s'ajoute.
Sasa watatu anaongezeka, kia tatu banitongezee
Pas nous égarer.
njuu tushipotee, tuyue 100% ni nani.
Apocalypse 17,
Apocalypse 17 verset 9.
verset 9. Il faut ici de l'intelligence
Hapa inafaa akili
accompagnée de sagesse,
ile kuna hekima. Hii bichwa saba ni milima saba.
Femme est assise.
Njo hapa mwanamke mwene kuikala.
Quelqu'un m'a dit plusieurs villes
Mtu mwalinyonyesha asema kuko mamikini ya mingi ile banayenga pa milima saba, pengine ni vya kweli mishiwe,
sur cette colline. Mais là n'est pas la question.
lakini ile haina mambo. Mambo ni hii
Description globale.
mambo ni yafai bipatane na kumwisho. Apocalypse 17 verset ya mwisho, verset 18. Huyu mwanamke uliona
C'est la grande ville.
ni muji munene, hii ikuna tawala bafalme bapa dunia.
Avez-vous lu avec moi?
Est-ce que mulisoma pamoja na mie?
Est-ce Moscou?
Est-ce que ni Moscou?
Est-ce Washington?
Est-ce que ni Washington?
Je vous en prie.
Ngune misi
A oublié ça.
Musabweli. Est-ce que ni Paris?
Non.
Hapana, ni Rome, ni kule Vatican.
Et là-bas, le Vatican.
Mishitashanje kintu.
Ne m'a pas appelé à parler
Mungu ashikunite niseme mumafumbo. Wakati inaisha kufika kutondola wajiwaji mambo yanafika wapi le hapa sasa.
nous nous trouvons le pouvoir
Uwezo yote inaungana. Huyu ndumba anatawala, anakala nyama haitufuati, haitufurahishi, lakini dragon shetani anamupa uwezo yake.
et cela Je me suis dit cela.
Miri lionesha hii,
Transmettre comme sujet
miri penda nimionyeshe sa maombi muyombe.
Satan met son trône et son pouvoir
Kama shetani anapeleka kichi yake na uwezo yake kwa representant wake pa dunia, hapa pa dunia.
Pas bon que notre Dieu
Eske haitakuwa mzuri Mungu wetu
un peu de son
atupeko na shei uwezo yake,
de sa souveraineté,
utawalo yake?
De la puissance de Dieu.
Tunahitaji uwezo ya Mungu.
Satan donne de pouvoir.
Sa vile shetani anakabria uwezo yake représentant wake, Mungu na yeye
Le revêtement
atujaze juu tupate kushindana naye. Tuku na malako
rétablira
asema atarurisha byote, atarurisha bintu byote pa mafashi yabyo mpaka vile bilikuwa kumwanzo.
chaque chose
Tunayua mzuri ya kwamba shetani
bien des choses.
ye anaweza bya mingi, lakini kuku mmoya wa uwezo yote, ule wa uwezo yote ni Mungu. Akukalake ba uwezo yote bawili, anekalaka ni moya tu, ni huyu Mungu wa uwezo.
Mais je voudrais encore une fois
Sasa milipenda tena tukumbushane kama shetani
maintenant dans la phase finale,
mwi wakati ya mwisho anabeba kichi yake na uwezo yake, utawalo yake
et sa puissance
na uwezo yake, anakabria yo représentant wake juu afanye bile
de manière malveillante,
bila anapashi kufanya mubaya sana. Sasa Mungu anapashi kufanya, Mungu atabakia mwene kukunja paka mikono. Ewe unaangalia vile mambo yanafanyika, au tunaweza na shikumomba Mungu hapa sasa atushikirie buluma,
à notre impuissance,
ashimamishe kukosa kwetu nguvu, ajaze avike kanisa na uwezo ya juu, uwezo ya Roho Mtakatifu, juu tupate kusema neno la Bwana wetu, na ile tuko nasema mujina la Bwana ifike paka vile,
afin que Dieu
juu Mungu ahakikishe neno lake
sur le champ.
Pale pale. Tunaamini ile ndugu Branham alitanguliaka kuisema, alionaka, aliona wakati ile pression itafikia kanisa harusi, wakati batatafuta kuteswa kanisa harusi, nisema kale ka kipande ka mwisho kale katatangulia enlèvement kale, ni mwile wakati jo Mungu ataonesha uwezo yake ndani ya bibi harusi.
Également
Ndugu Branham aliona na kuona bantu banapona beko natunzwa, aliona miujiza ya kuumba, aliona muntu kunakuwa washo mkono, lakini mkono inaota pale pale na muntu anaenda na mikono yote. Alisema ile alionaka mu vision ilikuwa ya kushangaisha. Munamuna bantu balianza kutoka na kutunzwa, lakini na boka jua ile mambo tena ilifika. Tunaamini ya kwamba Mungu ashitabakia mwene kukunja paka mikono. Bwana wetu ye ni mshindaji wa Golgota,
mission
mpiga Kristo ye kuna mission yake
les nations
ya kubamba mataifa yote, bale bote manjina abo enene kuandika mkitabu ya bujima ya mwana kondoo ule balichinja,
qui fasse son travail.
Ye afanye kazi yake. Apocalypse 13 verset 8. Mungu na ye eko na ye na kazi yake, na ye kuna ile kunafanya ni kumaliza kwa kanisa harusi.
En nous l'espérance vivante,
Ndani yetu tuko na tumaini la hai,
qui se produira
sema ile itafika mwile wakati
nous avons déjà vu dans une certaine mesure.
Ni ile tulisha kuona mukipande mutumishi ya ndugu Branham.
Vous savez, il était le seul à se référer à Jean
Munayua, alikuwa ye moya ule alianza kusema hii mambo ya Jean 14 verset 12. Jean 14 verset 12.
Les œuvres que
Hii matendo ni kunafanya na mwe mutaifanya vile vile Na ya mingi kupita.
vous les accomplissez de plus grand.
Jean 14 verset 12. Kweli kweli nimionesha,
Celui qui croit en
ula nenyamini mie
accomplira les œuvres
Atafanya hii matendo nikunafanya, atafanya na kupita na hapa, atafanya na mingi kupita.
Si Dieu nous a envoyé un messager pour nous ramener
Kama Mungu alitutumia mjumbe njua kutururisha kuimani ya kumwanzo ya bamitume,
à la proclamation
ku mubirio na mafundisho ya maandiko.
exerçait lui-même un ministère
Ye moye alikuwa na utumishi ni kulurishwa na autorite ya bamitume na banabii.
qu'Église.
Nikunejiuliza she sawa kanisa hatuwezi na she kongoje she bale tunamini neno lote tupokee tuonje na she vile vile kulurishwa kwenye kwenea kwa uwezo ya Mungu,
La confirmation divine
kusema kuhakikishwa kwa Mungu mpaka vile Mungu aliilaka.
D'ailleurs, Jésus-Christ est le
D'ailleurs Yesu Kristo kusawasawa jana, leo na hata milele.
Et parce qu'il est le même,
Sa vile eko sawasawa, ye eko na uwezo ya kufanya mambo moya moya.
Remarquez-vous maintenant
Eske mnaona sasa ya kwamba wakati inachofwa kabisa,
et que nous ne vivons pas seulement dans
ya kwamba hatuishi bule tu mu wakati ya mwisho, lakini tunafika mukipande kya mwisho.
Tout va se dérouler très
Byote bitafika kwa haraka.
J'écris
Hapa banaandika
EQ 92, EQ
EQ 92 inaweza kufika kwa haraka.
mais certainement vision
Hii ma prevision yote
anticiper les événements
hii yote tunawazia haitafika vile bile shetu kunawazia biku nafika paka na retard. Tunaweza kuisema na confiance yote, kurudia kwa Yesu Kristu kuna karibia sana. Kwa kumaliza, mimi napenda nilurie mkifupi paima citation mbili ya ndugu Branham.
de frère Branham.
Kama huyu muntu mwile wakati alianza kusemaka maisme tonekana kikomunisme, fascisme
Le communisme,
na communisme, fascisme, asema yote tesha mkomunisme, kisha yote batemeza kwa catholicisme. Njo mambo ile kunafika leo juu paka vile nayo inafanyika. Hii empire romain
consiste en effet en une puissance mondiale,
ni uwezo ya mwisho, ni utawalo ya mwisho shebote.
un empire en nation française,
Hii taifa ya ba français, République fédérale ya Allemand na hii ma taifa ingine yote, sike tutabeba hayo yote, tutamutwika hayo mawezo yote. Huyu nyama njo atafanya yote ile nafai kufanya. Sasa kumwisho, wakati umoja wa madini ya politiki na ya makanisa
nous serons pris
pale sasa
à la gorge.
batetubamba panshingo, lakini mshongope bale banaweza tu kuwa mwili bule, lakini ule anaweza kuwa na nafsi na mwili mngena. Tukunongopa Mungu, hakuna muntu mwingine wa kuongopa, ni yeye tukuna sifu. Hatutarudia kumkongo,
Mais nous nous appuyons
lakini tunategemea neno la kweli.
qui nous est devenu précieux et cher.
Kwetu inakuwa na bei sana na ya mafaa sana.
Cette partie
Kukutene kipande kingine, wakati Berlin
sera restituée où? Dans notre langue,
ni kusema wakati itaungana, kusema wakati division itaisha, itakuwa ni mwisho wa kikomunisme.
division aura pris fin du communisme, viendra à Rome, viendra à Rome.
Byote bitarudia ku Roma, Byote bitarudia ku Roma.
J'ai lu récemment dans le magazine Spiegel
Milisoma kumkongo inu magazine Miguel au Stern
qu'il y avait plus de 700 millions de
sema kuku au moins 700 millions ya bakomunisme.
millions
Sasa 80 millions balitoka kikomunisme, bintu bino ilipomokea.
Ni njuu ya nini yote ile?
Le nazisme
Nazisme inaisha kwisha,
dans l'horreur. Le fascisme,
mu fascisme nayo inaisha kwisha, kikomunisme, socialisme, imaisme yote yote inafika mwisho. Sasa
ce beau règne.
hii utawala hii mule kila muntu atakuya nafasi yake, kila dini itakuwa nafasi yake.
Tout le monde aura sa place.
Pape ye njo shefu sasa,
Tandem. Il n'est pas le seul.
asitakuwa yemo njo kule yote unaenda kuishia.
Tout va.
Munikubali
Fait de la peine, car il doit jouer ce rôle.
huyu muntu unanyangaisha paske njo atacheza ili kaji shimutakie ile, lakini
Pas ça. Et ont été ainsi ordonnés.
bintu jo vile barisha bipanga. Munaona aba bapapu bengine bote baribakia papale barikuyaka,
Où ils étaient chassés,
isipokuwa kubafukusha,
grièvement réfugiés en France,
kisha anakimbia mu France, kisha kuluria.
ne reste plus là
Sasa huyu mtu ashina pale alipashi kuya, eko natembea dunia mzima, anakuwa ni papa paka wa kusagua kuvoyager.
pour le monde entier. Voyageurs,
Ni njuu ya nini?
pour placer le monde entier
Ni njuu ya kuweka dunia mzima chini ya utawala yake,
et séduire de toute la
atongoze bakaaji papa dunia yote mzima, paka vile tulisoma mu Apocalypse
Les peuples ont bu de ce vin
sema mataifa ilikunwa kwa ile mvinyo yake, banakuwa majimu,
qui ne peut plus penser clairement, voir clairement.
abawezi kuwaza mzuri, abawezi hata kuona mzuri. Pa ile mambo Prophète Jérémie
A reçu au chapitre 51
ku chapitre 51 alipokeaka ufunulo ya kushangaisha iliweza kuya mwagano jipya.
qui a été déjà Nouveau Testament. Mais vous le savez bien,
Munaiwa mzuri agano la kale na agano jipya yote ni Roho Mtakatifu njo aliandika.
inspiré par le même Saint-Esprit. Jérémie 51,
Jérémie 51 verset 7.
une coupe d'or
Babylone ilikuwa ni kikombe cha dhahabu mkono ya Bwana, inalewesha dunia mzima, mataifa inakunwa kwa ile mvinyo yake.
de la terre.
Njo kwa maana hii mataifa inapotesha akili.
L'avez-vous entendu?
Eske munaishikia?
Ce n'est pas moi qui l'ai dit.
Aina mimi unaisema,
Je n'ai pas lu dans le journal.
shisome mu journal, miniisoma mu neno la Mungu mu Jérémie 51 verset 7.
La parole. Jérémie 51, les peuples ivrognes,
Mataifa sawa balevi banapotesha akili,
mesure, perdu le cap.
banakuwa majimu,
Ils ne savent plus.
abawaze tena, abayue ni nini kunafika.
Au verset 8,
Verset 8 banaendelesha
soudain, Babylone est tombée et a été anéantie.
sasa. Babiloni yo ile inaanguka, inavunjika.
Ne lisons-nous pas dans l'Apocalypse 17?
Shituku naisoma mu Apocalypse 17 asema ile mampembe 10 itachoma ile muji kwa moto, hukumu itafika.
Brûleront, viendra. 7, verset 16.
Apocalypse 17 verset 13. Inafai mbele bile Mungu aliandika muneno bifike kama binesha kutimizwa. Verset 9 ya Jérémie 51, tulipenda kutunza Babiloni,
51, elle était incurable.
lakini hakuna namna kumutunza.
À son sort,
Mumwache, twendeni, tokeni, kila muntu uende mwinchi yabo, mwinchi yake, juu hukumu ya hii muji inapanda mpaka kumbingu,
sortons, son pays, car les nuages,
inafika na mawingu.
telle est la parole.
Hii njo neno la hakikisho ya Mungu.
Nous pouvons rien
Bapendwa, shatuwezi kubadilisha kintu.
guérir ou de
Mushitafute kuokola au kutunza Babiloni.
vous et sauver votre
Cha muchachishe, mutokemo, mukimbie, muokole nafsi yenu, mukimbie mu Babiloni. Mwe taifa yangu, tokeni, mutengane nabo, mushigusa hata kimoja cha buchafu.
Alors, vous serez
Basi pale mutakuwa kwangu batoto banaume na banamuke,
votre Dieu.
na mimi nitakuwa Mungu wenu.
Verset 18.
Donc 2 Corinthiens 6 verset 18.
Protestait.
Bale ba protesta ba zamani banaanza kuprotesta, kutomboka kila siku.
Amour si étrange, uniquement,
Sasa banaanza kuonesha mapendo kushangaisha communisme. Banaanza kusema shi wote tuko pamoja, ifo kupenda bantu bote bote Huyu bwana Pentecote, Monsieur Pentecote David Duplessis alianza kusema nini?
nuit Pentecôte, Duplessis,
Alianza kutafuta amombee papa alayapokee Roho Mtakatifu.
Frères ont prié pour que le cardinal
Ba sema asema oh, banduku baliomba nju Cardinal be apate Roho Mtakatifu.
De tout notre cœur.
Tunataka sana dunia mzima yote ifurahi, yote iokolewe, yote yamini.
Ce sont des individus, pas la masse.
Lakini ni muntu, haina nkunji, haina kanisa fulani, ni kila mtu palwake. Njo bale Mungu anaitaka katikati ya madini yote,
Parmi tous les peuples,
katikati ya bantu bote, mataifa yote na malugha yote.
Il y a des enseignants de la Bible qui pensent
Kuku bamwalimu ba mu Bible banawazia sema
à avoir ou à dire.
Asema Islam nayo iko na kintu nayo kya kusema au madini ingine. Hapana.
À l'esprit
Barafiki bapendo, tuangalie mambo mpaka vile leo tunaiona.
L'Empire romain
Hii Empire romain
jusqu'à la fin
yo njo itakuya kumpaka na kumwisho.
En font partie.
Mazebu yote ikwamo, bapoliticien bote, bashefu bote ba makanisa bote nafai balapashi bote kuungana, hakuna namuna ingine.
Cause commune.
Kumwisho haitakuwa banyama bamingi bale balikala huyu ndumba huyu ni paka huyu ndumba moya njo alitawala bichwa saba na mampembe 10.
Plusieurs Il a trouvé un bon plan
Bantu batafampla mzuri juu ya kutawala mzuri,
pourrait évoquer
mampembe naweza kusema
évoquer des coups.
Kusema yulu ya ile makuu amuyu ni mambo kani itafika wakati mampembe 10 itamumaliza Vatican.
S'attarder là-dessus.
Hatutakawia pa ile mambo.
Ce qui m'importe vraiment ce soir,
Kwangu miye ya mafai magharibi ni tuvumbule mu wakati ngapi bintu binachofwa,
et nous nous trouvons en effet à la fin.
juu hakika tunapatikana kumwisho ya mwisho ya wakati.
Nous accorde la grâce proclamer
Mungu atufanye neema ya kutangazia taifa ya Mungu pa dunia ujumbe safi ya unabii ya maandiko ya Bakristo ya kumwanzo kufuatana na neno ya Bwana, Mathieu 24 verset 14.
Et ce message du salut dans le royaume
Hii ujumbe ya wokovu hii inaangalia ufalme itahubiriwa dunia mzima sawa ushuda kwa mataifa yote, na mwisho itafika.
dans le monde entier. Contenter de
Hatutabakiria kuangalia vile bote bekunenda kushuka chini ya Rome, she tunatafuta kuita ba mwisho sawa makelele ya parapanda, tokeni katikati yabo, mutengane nabo, mukimbie Mbabiloni juu mushishiriki kuma nzambi yake.
de ne pas avoir Avez-vous compris que nous avons examiné
Eske munaelewa ile tunaona leo imangaribi tokea maandiko takatifu?
la lumière des Écritures?
Eske munaona kupitia mwangaza ya maandiko namna kani bintu biko na chofwa au ni yuluyulu tu? Sifa kwa Mungu.
Parfois, frère,
Balikala benionyesha kila mara ndugu Frank
qui part du principe que tout le monde
huku nasema
depuis toujours.
Kila muntu kunafanya yote, lakini tunaisha kusema pa ile mambo.
Nous avons parlé. Je crois que le Saint-Esprit révélera le
Mina Roho Mtakatifu atafunula ile nabakia kwa wote ule kunasoma ufunulo Na ana fikiri pa ile
plonge. Tout ne vient pas d'un seul coup,
byote abita kwa mara moya, lakini Mungu kunetupabyo kufuatana na mahitaji yetu na capacité yetu ya kuipokea.
capacité
Bwana atubarikishe bote,
suscite en nous un
azale ndani yetu kulitoa kwa sasa kwake, njo tupate
nous joindre à ce cantique.
Tuungane na hii mwimbo sema yote juu ya Yesu, yote ya kwa Yesu. Njo mwile namuna tunapenda kuvuka mutoni, hapana kuangalia kumkongo, hapana bya kuvunja neno.
Nous avons pris position pour
Tulisha kubamba position juu ya Mungu kufuatana na neno lake, tunaamini ya kwamba atatukombania.
Et s'il est pour nous,
Ye eku Nasi ni nani anaweza kutugombanisha?
Celui qui est en nous.
Ni iye ule kundani yetu kuna uwezo, kuna nguvu kupita ule kumudunia.
Dans le monde,
Mudunia,
lorsque Satan met son trône et sa puissance,
wakati shetani anabeba uwezo yake na kichi yake kwa representant wake,
nous devons nous souvenir de
tunapasha kukumbuka hii neno,
cette parole. Celui qui est en nous, fort que celui qui
ule kundani yetu ekuna uwezo kupita ule kumudunia.
Et il l'a prouvé, il a vaincu.
Alihakikisha, aliwina lufu, shetani na enfer, alifufuka toka wafu siku ya tatu.
Il est le vainqueur.
Ye ni mshindaji wa Golgota.
Que son nom
Jina lake ya utukufu la uwezo lisifiwe,
et glorifié.
litukuzwe. Amen, amen.